Bwana, kwenye upande wa sports ni kwamba hapa ni furaha kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga baada ya timu yao kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya ngao ya jamii huko mkoani Tanga, ambapo mchezo ambao umemalizika hivi punde ni kwamba klabu ya soka ya Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Azam FC katika mchezo ambao ulikuwa ni wa kukata na shoka, mchezo ambao ulikuwa ni wa nguvu kwelikweli. Sasa klabu ya soka ya Yanga imeweza kuibuka na ushindi huu mzuri kabisa ambao umeihakikishia timu yao kuweza kutinga hatua ya fainali ya ngao ya jamii 2023, mashindano ambayo yanafanyikia pale Mkwakwani mkoani Tanga. Goli la kwanza limeweza kufungwa kipindi cha pili na mchezaji Stefan Aziz Ki ikiwa aliingia kipindi cha pili, lakini baadaye baada ya dakika 4 mbele klabu ya soka ya Yanga tena ikaandika bao la pili kupitia Clement Mzize dakika ya 89, goli ambalo lilipatikana kutokana na shuti kali ambalo amelipiga na kujaa wavuni moja kwa moja. Sasa mchezo ulikuwa ni wa kukata na shoka wa aina yake, ambapo kipindi cha kwanza ulikuwa na madhambi mengi ya kutosha, huku kila mtu akionyeshana ubabe na mwenzake, ulikuwa ni wa kupapatuana wa hapa na pale. Lakini baadaye kipindi cha pili mchezo kidogo ukabadilika na mpira ukaanza kuwekwa chini, watu wakaanza kutangaza boli mdogo mdogo, na mwisho wa siku basi Azam wakazidiwa, wakawa wanachezea nusu uwanja kwenye pichi, lakini matokeo yaliweza kuenda kwa upande wa klabu ya soka Yanga baada ya kushinda kwa mabao 2-0. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha viwango katika mchezo wa leo ni pamoja na Max Nzengeli wa klabu ya soka ya Yanga ambaye amekipiga kwelikweli kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo. Lakini vile vile kwa upande wa Azam FC, Feisal Salum Feitoto leo aliweza kupata kadi ya njano na mchezo kwake ulikuwa ni mgumu kiasi kwamba viungo wa Yanga walikuwa wamemkamia kwelikweli, walikuwa na mkaba, walikuwa wanahakikisha kwamba hapiti haendi kokote ili asiwaletee madhara, kwa sababu kiungo huyu amekuwa na vinasaba vya kupiga mashuti ya mbali, jambo ambalo golikipa Djigui Diarra kwake yeye hapendi kabisa kulisikia wala kuliona. Lakini mwisho yote klabu ya soka Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 na kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya kombe la ngao ya jamii. Tusubiri tuone mchezo wa kesho kati ya Simba na Singida Fountain Gate, tuweze kuona nani ambaye atamfuata klabu ya soka Yanga katika hatua ya fainali. Hii ni ZTV, kusubscribe ni kitu cha muhimu, lakini pia usiache ku like video zetu, kushare na kucomment.